Dozen Selection.
Mambo vipi brother?
Kheri bwana, inakuwaje?
Eh bana, big time sana. Hivi kwa ma DJs kufanya function za kwao binafsi huwa inakuwaga ni ngumu sana eh?
Ya, inakuwa ina ugumu, inategemea wewe mwenyewe unayoandaa unataka kuandaa nini ama unalenga nini, lakini event yoyote ni ngumu. Yaani event ya namna yoyote ambayo inahusisha watu wengi ina ugumu wake kuiandaa. Watu wengi ambao ni event organizers watakwambia, yaani mtu yoyote ambaye anaandaa event kuna ugumu fulani anaopitia. Yeah.
Wanasema unapita na kitonga cha Konde Gang sana, yani umeamua uitumie fursa vizuri sana. Hii issue iko chini ya Konde Gang.
Hii issue na under 7, lakini obviously na support ya Konde Gang na kwa namna yoyote ile lazima tu nitatumia hiyo nafasi ambayo ninayo, kwa sababu nimebahatika kuwepo nayo, lazima nitumie vizuri kuandaa vitu vyangu, kuandaa project, kuandaa events kama hizi. Yeah.
Hasa ambacho huwa tuna surprise sana ni kuhusiana na collab ambazo unazifanya za artist mbalimbali, si ndio? Eh? Imekuwa ni too easy sana kufanya hivyo. Na leo ni nini? Leo ni performance, official performance ya EP, official performance ya album ama ni kupari tu?
Leo ni party. Hii ni beach party, watu wana have fun, to meet and greet, tunakutana na watu tofauti tofauti, tuna share number, tuna party. Yani leo ni kuparty. Yani labda mtu ambaye ataperform official ni ya Madai na Linah ambao tumefanya ngoma pamoja, ndio maana inaitwa Kata Beach Party kwa sababu ni nyimbo ambayo tumeifanya na ndo lengo kubwa. Lakini hao wasanii wengine ambao wataperform, yani itakuwa imetokea tu kwamba sio kwamba leo sasa tunaenda kufanya show ya kuperform, hapana, ni party, ni beach party, yani watu wana party. Yeah.
Faida inakuwaje yani, kwa sababu kibongobongo kuna kuwaga kuna matatizo kidogo kwenye kugawana mkwanja. Unawalipa wasanii ndio unafanya nao collab ama mnakubalianaje? Kwa sababu zote ziko kwenye akaunti yako ya YouTube and actually una push mwenyewe.
Yeah, hamna namna yoyote ambayo unaweza ukamiliki loyalty ya sauti ya mtu kwamba unamlipa msanii ili ufanye naye nyimbo. Kinachofanya kwamba mnakubaliana kwamba mtafanya project fulani, mtaipush kwa namna gani, na yeye anakuwa na percent kwenye kila income yoyote ambayo itatokana na ile nyimbo. Hakuna mtu ambaye unaweza ukamlipa alafu ukaendelea kutumia nyimbo unapata tu mwenyewe maisha yako yote, kwa sababu nyimbo itakuwepo, itaendelea kuongeza hela maisha yote. So wasanii wanakuwa na percent zao, labda kama tumekubaliana kwenye zile 10, tunakubaliana labda artist, labda mtu ambaye ana own project, mimi nitakuwa labda nachukua 50%, labda msanii atachukua 40%, alafu kunakuwa labda kuna 10% ya producer, ama kuna 30% ya artist ambaye nimemshirikisha, kuna asilimia ya mimi kama DJ, kuna asilimia ya producer, kuna asilimia za mwandishi. Inakuwa hivyo. Yeah.
E bana, jana kwenye rehearsal nafikiri Linah amekataa kabisa kwamba hajawahi kuwa na uhusiano na wewe na ameweka wazi kwamba ulishamtongoza mara kibao tu lakini akachomoa. Hii ilikuwaje?
Nadhani mimi sijaonana naye, sijajua kwa nini alisema hivyo, kwa sijajua alikuwa kwenye situation gani, lazima labda alikuwa ni busy.
Alikuwa kwenye situation ya kawaida tu akasema hajawahi kukubali na hajawahi kuvutiwa na wewe kimapenzi by the way, lakini ulikuwa unafosisha sana mambo.
Basi kama alivyosema hivyo basi ndivyo. Yaani kama yeye amesema mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano na unajua, ngoja nikwambie, haiwezi kuingia kwenye akili ya mtu anakuambia mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano na fulani, alafu ukasema muongo tuliwahi kuwepo, unaonekana wewe naye vipi? Kama kweli amesema hivyo, yani kweli hatujawahi kudate. Yeah. Yeah, tuiache hivyo.
Lakini simplicity inaonekana kwamba mshai kudate, labda misunderstandings, that's why mnakimbiana.
Sasa sijui, tulikuwa marafiki sana. Tulikuwa marafiki sana na tumefanya kazi pamoja, tumefanya ukiangalia nyimbo ambayo yenyewe inaitwa Kata, tumefanya project, tulifanya Kata remix ambayo yeye yupo, tulifanya Selele ambayo alikuwa ni yeye peke yake. Tulikuwa ni marafiki ambao tulikuwa karibu sana, lakini kwa sasa hivi sababu yeye mwenyewe ana kazi zake, ana vitu vyake ambavyo anafanya na mimi mwenyewe na vitu vyangu, hatukutani mara kwa mara. Kwa hiyo ule ushikaji umepungua kwa kiwango fulani hivi, labda ndio maana alipelekea bwana, huyu mtu ambaye ananihusisha naye mimi sifanye naye chochote, ngoja nimweke mbali. Yeah.
Lakini unamwadmire.
Yeah, she's sexy. Yeah, ni mwanamke mrembo sana Linah. Yeah. Yeah, yani sio mimi tu, mwanamume yote ambaye nilijali, ukimwangalia mwanamke kama Linah obviously utamtamani. Hata ukimwambia kwamba ni watu ngapi wanatamani kuwa hata kumuona tu Linah au kuwa karibu naye. Endra, nani watu maelfu ya wanaume watajitokeza kuwa karibu naye. So mimi ambaye nilipata nafasi ya kuwa karibu naye, nashukuru. Yeah.
Umezunguka na Harmonize nchi mbalimbali kibao tu na tunaamini kwamba unazidi kuexpand kila siku. Kuna link yote ambayo umeipata pengine tushuhudie collaborations kati ya DJ wa huku na wa nje ama artist?
Yeah, vitu vingi vinatokea. Sasa hivi nimetoa Kata remix.
Kuna ngoma moja nita release kabla ya mwaka hujaisha ambayo nimefanya mimi, Young Lunya pamoja na Baraka Da Prince na Masalmi Swags. Kwa huu mwaka nitakuwa sitoi ngoma nyingine, nitakuja na album ambayo tayari nishaanza kurekodi kama nyimbo kama sita ambazo ziko tayari zitakuwa kwenye my next album next year. Na wasanii ambao nimefanya nao kutoka Nigeria, kuna wasanii kutoka East Africa na kuna msanii mmoja kutoka Marekani. Yeah.
Performance yako inakuwa nini? Unafanya mashup tu kawaida, unaimba au unafanyaje leo?
Leo mimi nitakaa sana, mimi ni DJ by professional, yani mimi ni DJ. Yani hicho ndo kitu changu kikubwa ambacho mimi nakifanya. So leo mimi nitapiga ngoma sana, hasa sana nataka watu wapati. Ikitokea labda kuna ngoma ambayo mimi project yangu na msanii ana perform ambayo tumefanya pamoja, tuta vibe pale pale, kwa sababu kama hakuna msanii atakuja hapa, siwezi kumtaja kwa sababu ni surprise, nitakuwa nime nini, akija pale tuta perform wote ngoma ambayo mimi nimeshiriki kwenye uandishi pia. Yeah.
Big time, bro.
One love.